Sijajua alikuwa amejipanga kiasi gani, lakini video tu inaonyesha kwa jinsi gani ambavyo amefanya uwekezaji mzuri, lakini pia audio pia ina quality nzuri kweli kweli. Tuko naye hapa kunako exclusive interview ndani ya The Lit. Kwa hiyo ambaye unatutazama, unaweza kumwambia jirani yako hivi sasa kwamba tunapatikana kwenye Others Channel kwenye kingamuzi cha Azam, lakini pia Star Times channel namba 116, bila kusahau kwenye Continental Decoder channel namba 29. Mimi ni Freedom Dickson Leoko na niungane na wenzangu hapa Alfred Sindani pamoja na Asnat. Hivi ni Asnat au Esnat?
Asnat.
Asnat, yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Hongera kwa kupendeza na hongera pia kwa kazi nzuri.
Asante. Asante sana.
Karibu bana kwenye The Lit, ikiwa ni kwa mara nyingine tena, ukiwa umekuja na ujio mwingine tena. Umetoka wimbo huu na siku kama 7 hivi.
Ndio. Yeah, siku 7.
Video iko hewani na inafanya vizuri sana.
Ndio.
Mapokezi yako vipi?
Mapokezi mazuri sana. Nashukuru Mungu. Yeah, kwa sababu nilipumzika muda mrefu sana sijafanya kazi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu bado watu walikuwa wanasubiri kitu kutoka kwangu. Kwa nashukuru Mungu sana, mapokezi ni mazuri mno.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla tujaenda mbele zaidi, nataka kufahamu kwako kuna kitu gani kwenye muziki wa gospel au kwenye tasnia ya gospel ambacho unakiona hakiko sawa, hakikupendezi?
Kwa kweli ni swali ambalo zito kidogo. Mimi sihitaji kuhukumu. Kwa mtazamo wangu mnaona kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa.
Kwa sababu unajua kila mtu na namna ambavyo anasemeshwa na roho yake ndani yake. Kwa hiyo nisijaribu kuhukumu au kusema kwamba sipendezwi navyo kwa sababu sio kazi yangu.
Okay.
Sio kazi yangu. Kwa hiyo mimi niseme tu vyote navipenda ninavyofanya.
Vyote viko sawa.
Vyote viko sawa.
Asnat haiwezi ikawa hivyo bwana. Kweli?
Vyote viko sawa kweli, kwa sababu yani vyote viko sawa kwa sababu kila mtu anafanya anavyojisikia ndani yake. Sasa sijajua umezungumzia katika engo gani? Katika uimbaji au katika kusapotiana?
Mimi nataka chochote kile, yani kwenye tasnia kwa ujumla ambacho unaona hiki.
Hakijakaa sawa. No, vyote viko sawa.
Vyote viko sawa.
Yeah.
Unaogopa Asnat.
Na
Lakini industry kwa ujumla unaionaje?
iko vizuri, saa hizi waimbaji ni wengi sana na bado tunazidi kumtangaza Yesu. Ni bora tu waimbaji wengi kuliko kuwa na waimbaji pia wa nyimbo zingine wengi. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi naona tunaenda vizuri tu.
Mwanzo na mwanzoni kwa jinsi ambavyo ilikuwepo inaonekana, ujue uimbaji wa nyimbo za gospel walikuwepo sana wako wengi wanawake.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi wanaume wamekuja juu kiasi kwamba mpaka wanawake wenyewe unataka kuwapoteza kabisa.
Ni kweli.
Hii inakuwaje? Kuna nini kinachowavutia wanaume mpaka mwanzoni walikuwa wanaona kama uimbaji wa gospel ni kwa ajili ya wanawake tu, lakini mpaka hivi sasa na wenyewe wameamua ngoja na sisi tujikite huko? Au Roho Mtakatifu ndo amewashukia wakati huu?
Nafikiri labda kwa sababu ya kweli ambayo sasa hivi Mungu ameachia hiyo neema, kwa sababu unajua hii ni neema, sio kwa uwezo wetu. Sasa hivi ni vijana wengi ukiangalia wengine ni yani ni muonekano ambao anaweza akasema akafanya Bongo Flava, lakini ameamua kumtumikia Mungu. Umeona?
Yeah.
Yaani ukimuona hata mavazi unasema huyu si anafanya nyimbo za kidunia, lakini anamtumikia Mungu, ni neema tu. Kwa hiyo niseme tu ni neema. Kwa hiyo wameamua ni kwa sababu ya Mungu, sio kwa uwezo wao.
Asnati, kwa nini baadhi ya waimbaji wengine huwa wapendi kukosolewa na waimbaji wenzao, na ikitokea huwa kuna namna ya sintofahamu wanajenga sintofahamu baina ya wao tu wao, yani kuna vibifu fulani huwa wanavitengeneza na ushirikiano unakuwa unapotea. Kwako pia ilishawahi kukutokea au haikuwahi kukutokea? Na je, kama ulishawahi kusikia kwa waimbaji wengine, ni kwa sababu gani huwa vinatokea hivi vitu?
Cha kwanza, unajua sisi walokole, maana waimbaji wengi ni walokole, tunapendaga kujihesabia haki.
Yeah.
Yaani tunapendaga kutuona, yani tunapenda kujiona sisi yani ni watakatifu kuliko mwenzangu. Mfano hiyo inatokea. Mimi naweza nikawa nimepata neema ya uandishi. Of course mimi ni mwandishi.
Okay.
Mungu, Roho Mtakatifu ananiongoza hivyo.
Na ushaandikia watu pia.
Bado, lakini kuna watu nishawaandikia, lakini kuna watu wengine mfano amefanya kazi yake, Asnat naomba unisikilize. Umeona? Nikimwambia anakwazika. Kwa sasa na mimi sipendi kumkwaza mtu, unajikuta naacha nirudi nyuma.
Kwa hiyo kwa nini mtumishi au mwimbaji akimshauri mwenzake kumwambia ukweli anakwazika?
Mm. Mm.
Kwa sababu yani yeye ameshaona kwamba tayari kashafanya.
Mm.
Kwa anaona tayari kashafanya kitu kizuri. Umeona?
Okay.
Sasa ukisema utumie sauti yako kumwambia kitu ni kibaya, mtakwazana sana.
Mm. Okay.
Yaani ataanza kujiona wewe ni mjuaji sana kuliko yeye.
Na wewe kuwahi kukosolewa chochote kwenye uimbaji wako na uimbaji mwenzako?
Na mwimbaji mwenzako?
Sikumbuki vizuri kama nishakosolewa, lakini wapo watu, anaweza sio mwimbaji mwenzangu, lakini wapo watu wanaonikosoa.
Mm.
Tuashumu imetokea sasa, utamjibu nini?
Nitamjibu vile ambavyo mimi nitamjibu vizuri, kwa sababu mimi napenda kukosolewa.
Mm.
Yaani usikatae kukosolewa. Kukosolewa ni kuzuri sana. Watu hawajui.
Mm.
Ingawa mimi ninapotoa nyimbo, sawa namshikisha Roho Mtakatifu ananisaidia, lakini kuna mahali ambapo nakosea. Naambiwa umekosea. Na nikiambiwa najaribu kuwaza ni kitu gani ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo najaribu kutafuta namna ya kukirekebisha, lakini sio kukasirika.
Imetokea si kila mwimbaji pia mwandishi. Imetokea wewe umebase kwenye uandishi na sio kwenye uimbaji. Kuna ulazima wote wa kulazimisha kuimba?
Sasa sio lazima, unaweza ukawa tu mwandishi pia ikawa vizuri, kwa sababu pia unamtumikia Mungu.
Mm.
Na inaweza ikakupa kipato pia.
Okay.
Inaweza ikakusaidia ukapata hela.
Yeah. Mm.
Lakini kuna wengine unaweza ukasema wanalazimisha kuimba.
Mm. Mm.
Lakini sitaki niseme hivyo kwa sababu unaweza ukamkwaza mtu. Kwa sababu wapo of course ndio, lakini ukiangalia huyu kweli analazimisha kuimba.
Lakini si wapo. Wapo.
Lakini acha tu Mungu atukuzwe, kwa sababu Biblia inasema usipomsifu atainua mawe. Sasa kwa nini aimbe mawe?
Yeah. Wakati binadamu ni Mungu.
Kati sauti ipo, hata kama unaweza usielewe nini unachokiimba, mtu asielewe, lakini Mungu anaelewa.
Eh. Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa wacha watu wamsifu Mungu kwa kweli.
Okay. Sawa. Hakuna ni moja kati ya kazi ambayo umetoa hivi karibuni na inaendelea kufanya vizuri kama ambavyo umeongea wewe. Quality ya video iko kwenye quality kubwa sana. Nilikuwa nazungumza na wewe hapa, unasema video imeanza kushuti kuanzia mwezi wa pili na kwaje imekuja kutoa mwezi wa 9.
Yeah.
Au ndo madirector?
No, hapana.
Mm.
Director alikuwa vizuri.
Mm.
Ni ambaye ni manager wangu, ndo anaitwa Steve.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mimi tu mwenyewe.
Au mipango.
Ni ano, sio mipango.
Mm. Mm.
Ni mkakati.
Mm.
Ndio mipango.
Ndo mipango yenyewe.
Yeah, asante.
Mm.
Kwa hiyo ni mimi tu, mimi nilikuwa darasani. Mimi Mungu alikuwa ananifundisha.
Mm. Okay.
Kuna namna darasa la Mungu huwezi kulikimbia.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alinituliza kwanza.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anasubiri wakati huu.
Okay.
Kuna changamoto nilizipitia sana, lakini nilikuwa darasani. Baada ya kupitia hiyo changamoto miezi kama 4, kama sikosei 5, nasikia ndani yangu nilikuwa darasani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna baadhi ya malalamiko kutoka kwa waimbaji kucheleweshewa kazi zao kwa madirekta, hasa wanawake.
Hasa wanawake. Kazi ya hasa wanawake.
Wewe hii ilikupa wepesi gani au urahisi gani wa kupata kazi yako?
Huyu sasa si meneja wake.
Ngoja. Labda ajibie.
Huyu meneja wake ni rahisi. Labda kama ilishawahi kutokea huko before akaenda kufanya kwa director mwingine.
Yes. Mwingine.
Kwa hiyo wanawake ndo wanalalamika hivyo.
Kuna baadhi ya waimbaji wanawake wa nyimbo za Injili tumefanya nao hapa mahojiano, walishawahi kukiri hilo kwamba kuna muda madirectors huwa wanawacheleweshea kazi zao hata pale ambapo inakuwa tayari amemlipa hela yake yote.
Ndio iko hivyo.
Yeah. Njoo kesho, njoo kesho zinakuwa nyingi sana.
Kisa na mkasa tu unamkuta labda anamtaka kimapenzi au kimahusiano.
Tuliweke wazi hivyo labda.
Yesu. Sasa shida ndio hiyo. Hiyo ndio shida. Ni kwa sababu mwanaume director na kuna kitu anataka, umeona? Sasa yani ni tujue tunafanyeje, hapo ndo shida sasa.
Au kuna
Wewe je kukutokea?
Mimi haijawahi kwa kweli.
settings zingine. Au kuna settings labda zinatoka kwa mwenyewe mhusika.
Nashukuru Mungu. Yani jamani, yani swali gumu kidogo, kwa sababu unajua mpaka director atake hiyo show. Ni tamaa tu, lakini sasa kuliepuka hilo swala, yani hapo sasa ndo mtihani.
Yeah.
Hata sijui pia naweza nikaongea nini, lakini niombe tu, kwa sababu hilo swala kumtaka mtumishi kwa njia ya, kwa sababu una kazi yake, ni swala ambalo unakosea, kwa sababu mwenzio anaitamani kufanya kitu na amejichanga, amekupa pesa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sijui nisemeje, sio zuri, Mungu hapendi.
Sio zuri.
Kwa hiyo kama mtu ametoa pesa yake anategemea kupata kazi yake, eti wewe mpe kazi yake.
Okay. Mm. Mm. Mpe kazi yake.
Labda kama mliingia mkataba kwamba situfanye bure utanipa.
Kuna mikataba namna hiyo eh?
Labda hapo ipo, kuna watu mazungumzo.
Sinaweza wakafanya mazungumzo kabla.
Kubaliana kwamba tutafanya bure lakini utanipa. Hapo sawa, usimpe basi mpaka akupe. Si ndio makubaliano yenu?
Okay. Sawa. Sasa pia tuje katika upande mwingine.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwasumbua waimbaji wa kike kuingia kwenye tasnia yoyote ile, iwe ya uigizaji, iwe kama hivi wewe ambapo uko kwenye tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, kumekuwa kuna hatua ngumu ya mwanzoni ambayo wamekuwa wakiipitia, either kukubalika hasa kutoka kwa ndugu wa karibu, wazazi, kumpa ule uhuru wa mtoto wa kike kukifanya kile ambacho anajisikia kwa wakati huo. Tunaweza kushare chochote kutoka kwako wewe, njia yako mpaka hivi sasa ambapo tunamjua Asnati, imekuwa rahisi kihivyo au kuna ugumu wake ambao ulipata awali?
Mimi kwangu ilikuwa rahisi. Kwa sababu mimi nina mama tu, babangu alishafariki. Kwa kabla wakati naingia kwenye wokovu, kwanza nilianza kuokoka kabla ya kuimba nyimbo za Injili. Ingawa niliimba huko nikiwa mdogo kanisani, nikaacha, lakini nilivyoitwa ni hivi niliitwa kwa bakora, sio niliitwa kiakili zangu.
Okay.
Haikuwa rahisi. Kwa hiyo kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu nilipitia changamoto nikiwa kitandani, Mungu akanipa neema hiyo kwamba sasa nimtumikie. Umeona? Kwa hiyo hata mamangu mwanzo hamna kuletea ile changamoto ile kubwa, hamna, ila kwa kama haamini. Lakini siku inavyozidi kwenda anaamini, lakini sio kwa maneno kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, alikuwa hawezi kunipangia mamangu kwa sababu alikuwa anajua tayari mimi na akili zangu.
Yeah.
Kwa mamangu sio mtu wa kupangia mtu. Akishaona amekuwa anaongea tu ushauri wake. Lakini swala la Mungu alikuwa hawezi kunizuia kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtu wa kanisani sana. Kwa kwangu ilikuwa simple sana.
Okay. Tuje kwenye idea ya nyimbo zako ambazo unakuwa unazitoa labda kwa wakati ambao unakuja, labda sasa hivi nataka kufanya wimbo, kapata bwana idea, wimbo unaitwa Hakuna.
Ndio, okay.
Kwenye maandalizi, lakini pia na idea huwa unazipata kwa mtindo gani hasa? Kuna watu ambao huwa wanaoteshwa, kuna watu ambao unakuta mapito yao.
Ni kweli.
Tuje kwenye hii idea ya wimbo huu wa sasa hivi ambao ndo top kwa sasa, Hakuna, ilikuja vipi?
Hakuna siku hiyo nakumbuka ilikuwa mimi na tabia kumwambia Roho Mtakatifu nahitaji nyimbo ambayo ya muundo kama huu. Nakumbuka siku nilikuwa nakaa Kijichi. Nilikuwa nimekaa na nilimwambia nafikiri nikiwa ndani, nikatoka nje nikawa nafua. Nafua ikaja hakuna mshindi zaidi ya kilipokuja kipande hiko basi. Nakumbuka nilikuwa mwaka jana, mwaka juzi. Nilikuwa kupata mpenda sana. Kikakaa. Kwa hiyo kikaa kwenye maktaba ya akili yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kipande cha kwanza. Kwa mwaka jana mwishoni nikapata hicho cha mwishoni. Sikio lake si zito, yeye anasikia. No, nilipata Yesu ni yeye yule jana leo na hata milele. Kwa ile ya sikio lako nikaimalizia studio. Kwa hiyo nikaja, kumbe hiki inaweza kikakaa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoenda studio ndio ikaa nimepita tu kwa pamoja.
Okay.
Na huwa una kawaida ya kumshirikisha mtu idea yako ya wimbo fulani kama unahitaji kuutoa? Maana wengine huwa hawapendi kuwashirikisha watu, huwa anajiona kwamba mimi mwenyewe naweza.
Mimi kuna watu ambao nawapa wasikilize. Sifanyagi kitu katoka. Na management yangu kwa sababu mimi niko under We Promote East Africa. Kwa hiyo wanakaa au wanampa mtu wa kusikiliza pia. Kwa wanasikiliza. Wow, kama kuna marekebisho wananiambia. Bwana hiki. Kwa sababu kuna nyimbo ambazo nafanya naambiwa kabisa hii nyimbo sina tujafanya vizuri. Mimi pia naambiwa sijaimba vizuri. Kwa hiyo naambiwa nyimbo utarudia. Kwa hiyo sikatai. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo wenyewe wanaweza kusema vizuri pia, lakini wanawapa watu. Yaani mtu ambaye hajaisikia kabisa. Kwa hiyo wanatoa comment zao, zile comment tunakaa chini tunafanya kazi.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia waimbaji kutoka upande mwingine labda wa Bongo Flava, kuna baadhi yao ambao wamekuwa wako kwenye management kama wewe ambaye sasa hivi upo, na wanakufanyia baadhi ya mambo ambayo inabidi msanii kwa wakati huo ayafanye. Na kumekuwa kuna malalamiko ya hapa na pale kuhusiana kwa namna ambavyo wanakuwa wanaingia mikataba, kwa namna ya utendaji wao kazi, pale ambapo inakuja wanataka kuachana, labda aende sehemu, mtu aende sehemu nyingine.
Yeah.
Tumekuwa tukisikia sana kwa Bongo Flava Kwa upande wa nyimbo, waimbaji wa nyimbo za Injili hatujasikia sikia, au inawezekana ikawa watumishi ni wanaganzi. Inawezekana ikawa anawatokea hiyo ametulia.
Wengine sio wasemaji.
Inawezekana au ndio ile ninamwachia Mungu. Mimi nanyosha mikono juu.
Mungu atafanya, Bwana atafanya.
Kwa mwimbaji
Kwa waimbaji. Sasa sijajua wewe umesema uko under we promote East Africa.
East Africa.
Hatujajua na tutake tujue kama makubaliano yenu ni ya kimkataba au ya kimdomo tu.
Yeah, okay.
Niambie kwa wewe, uko comfortable kwenye management na unaona wanakufanyia vile ambavyo inatakiwa kufanyiwa kama mwimbaji?
Niko comfortable. Yeah, mimi niko comfortable na wananifanyia vile ambavyo mimi nahitaji kufanyiwa. Na tuko na katika makubaliano mazuri tu. Yeah.
Na pale ambapo labda umekuja kuingia kwenye makubaliano, kuna watu ambao nje na hiyo management yako, kwa upande wako wewe ambao labda uliwashirikisha wakati labda unaingia hizo contract au makubaliano, bana huyu ndo Asnat, tunataka hiki na hiki na hiki, na kwa upande wako pia wanashuhudia, au ulikuwa wewe mwenyewe binafsi? Maana baadhi ya waimbaji au wasanii huwa baada ya mambo kuharibika ndo baadaye wanakuja kujua kwamba wakati anasaini mkataba hakuwa na mtu yoyote yule wa karibu yake. Yaani ambaye labda alikuwa anamshauri bana, hiki hakiko sawa, ila aliongozwa tu kwa Roho Mtakatifu wake akafanya kile anachotaka, afu baadaye ndo akakuja kugutuka, nilikuwa napigwa.
Sio vizuri. Yeah. Mimi ni mimi mwenyewe. Yeah, nimesoma mikataba, nimeona iko vizuri. Kwa hiyo nimeongeza na ya kwangu kwamba kwa nini siwe hivi? Umeona? Kwa sababu mimi ndio wa kwanza we promote.
Okay.
Ingawa bado inahitaji watu, lakini sijajua kwa bado inahitaji watu, lakini sasa nisiliongelee sana kwa sababu mimi pia niko chini hapo. Lakini nimesoma mikataba nimeona inanifaa.
Okay.
Nimeona inanifaa na haibani sana. Na iko kimungu kwa sababu wote wanaoongoza ni watumishi wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo iko ndo cha kwanza pia, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa labda yuko mguu nje mguu ndani, alafu ana promote gospel. Hiyo kidogo inakuwa shida. Lakini ukiongozwa na watu ambao nao pia ni wameokoka, inakuwa ni rahisi sana.
Okay.
Kwa sababu wenyewe wanakuambia sisi hatutakaa kuja kusainisha mikataba sio na nini Freemason hivyo. Usio na wasiwasi. Kwa hiyo kuna namna. Kwa hiyo nashukuru Mungu wenyewe hawako hivyo.
Okay.
Kuna baadhi ya waimbaji wanasema kwamba ukiwa kwenye management unabanwa zaidi, tofauti na ukiwa unajiongoza mwenyewe.
Bora uwe peke yako. Ukitaka kutoa wimbo kesho unatoa.
Unatoa yaani upangiwi.
Ila management itakwambia subiri kwanza.
Subiri kwanza.
Wimbo huu sio wakati wake.
Hii pia ipoje? Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Ya, wapo, lakini mimi naweza nikasema kwamba unajua Mungu wetu ni wa utaratibu. Na Mungu anapenda yaani unajua nchi lazima iwe na kiongozi. Unaona? Kwa mfano kama familia, kiongozi ni baba.
Yeah.
Nchi rais. Na Mungu anamwangalia rais. Mchungaji ni kiongozi wa kanisa. Mungu anamwangalia mchungaji. Umeona? Kwa hiyo katika huduma, yani ni heri uwe na management. Kwa sababu kila kitu lazima kiwe na mpangilio na utaratibu. Ukisema unatoa kila siku, ina maana hata muda wa kujipa au kukaa kutulia na Mungu huna. Ina maana sasa unaenda kiakili zako. Lakini wewe ukiwa na management kwamba unajua kabisa hapa sasa hivi baada ya muda fulani natoa kazi, labda muda fulani hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwenyewe unapata muda hata wa kutulia na Mungu. Kuna wakati unapata muda wa kusema na Mungu wako kuhusiana na huduma yako. Kwa hiyo mimi naona sijui huyo mtu ambaye anaweza akataka kufanya hivyo anatoa kila siku, sababu sijui mtazamo wake na akili yake yeye, kwa sababu kila mtu na maono yake. Kwa hiyo mimi na vitu vingi vya kufanya hasa vya kimungu. Kwa hiyo nimeona ni bora niwe na management ambayo itaniongoza na itanipa muda mzuri wa kutulia na Mungu.
Okay, anaitwa Asnat Mathias ambaye tuko naye hii leo kwenye exclusive interview ndani ya The Lit, ikiwa ni kwa mara nyingine tena, na safari hii amekuja na kazi yake nyingine, hii inaitwa Hakuna, moja kati ya kazi ambayo inafanya vizuri sana hivi sasa, lakini pia video ikiwa kwenye quality nzuri sana. Kwa mara ya kwanza umeshuhudia hapa katika kipindi hiki cha The Lit. Na kingine pia ambacho nataka niongezee hapo, nimeona aina fulani hivi ya muziki ambao huu umeutoa hivi sasa, hii Hakuna. Kuna kamtindo fulani hivi ukisikia, kuna ka live fulani hivi angapo kanasikika, yani ile tone ile ya live live inasikika, kitu ambacho kwa waimbaji wa sasa hivi wengi sana wamehamia huko kwenye live.
Toni ngumu.
Nitegemea pia hii na yenyewe niione huko, lakini Asnat akaenda tofauti au gharama.
Cha kwanza Sijui nijibuje hapo. Lakini yeah, gharama. Unajua live ni kitu, ni mpangilio na utaratibu. Kwa hiyo ni gharama cha kwanza, lakini sidhani kama management yangu imeshindwa. Lakini ni swala pia la mikakati. Kuna mahali ulisema kwamba tutafanya live recording, lakini kuna mahali fulani hivi tutafanya. Kwa hiyo hii nyimbo tukaamua tuifanye hivyo, lakini live recording zinakuja. Kwa hiyo tukaamua tuweke tu kama unavyokisikia.
Oh, yeah.
Ehe. Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia tu unaweza ukamwambia hivi sasa mtazamaji yule ambaye anakutazama kupitia THELIT, sehemu ambapo anaweza akaiangalia hii kazi, lakini pia anaweza akaisikiliza kadri vile ambavyo awezavyo, ili kuendelea kusupport kazi yako, lakini kuendelea kusupport hiki ambacho nakifanya ambacho ni bora sana.
Awezavyo. Haleluya.
Karibu sana.
Asante.
Mtazamaji anakusikiliza hivi sasa.
Ndio. Shalom. Ninakukaribisha kutazama nyimbo hii ya Hakuna ambayo inapatikana katika platform zote duniani. Ukiamua kui-download kwenye app, kwenye Boomplay, unaisikiliza YouTube, video iko huko. Unaweza pia ukaidownload katika platform zote. Yeah. Karibu sana kwa jina la Asnath Mathias.
Okay. Basi shukrani sana Asnath, sisi tunasubiri kazi zingine pia pale ambapo zitakuwa ziko tayari, tuko tayari kwa ajili ya kusupport.
Nashukuru sana.
Baada ya Hakuna, nafikiri kuna kazi nyingine zinakuja bora zaidi.
Ndio,